Yes, hello guys, mambo vipi? Kama kawaida kupitia Wizara ya Elimu Tanzania kuna habari njema ambayo imetangazwa jana na waziri mwenye dhamana ya elimu, sayansi na teknolojia ambaye ni Profesa Adolf Mkenda. Tangazo hili lilitoka katika kikao chake alichokifanya tarehe 23 Novemba 2024 ambapo kimetoa fursa kwa wale ambao walisomea masomo ya biashara katika ngazi ya vyuo mbalimbali. Na tangazo hili linasema kama ifuatavyo: serikali yatoa kibali cha ajira za walimu wa somo la biashara 4,000 kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda tarehe 23 Novemba 2024 amefungua mafunzo elekezi kwa maafisa udhibiti ubora wa shule wa wilaya yatakayochukua siku 3 jijini Dodoma. Serikali imechukua hatua kubwa ya kuimarisha elimu kwa kutoa kibali cha kuajiri walimu 4,000 wa somo la biashara. Walimu hawa watafundisha wanafunzi wa sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, wakilenga kuwapa maarifa muhimu kupitia mtaala mpya unaolenga kuleta mapinduzi ya elimu nchini. Akizungumza jijini Dodoma wakati wa kufungua mafunzo elekezi kwa maafisa udhibiti ubora wa wilaya wateule, amesema hatua hiyo inalenga kuwajengea wanafunzi msingi thabiti wa maarifa ya biashara. Tunataka wanafunzi wote wa sekondari wapate maarifa ya biashara. Lengo ni kuandaa watoto wetu kujitegemea na kufanya maamuzi bora wakati wa kumaliza shule. Amesema maneno hayo Mheshimiwa Mkenda. Pia amewataka wadhibiti ubora hao kushirikiana na wakurugenzi wa halmashauri na walimu ili kuimarisha mtandao wa mawasiliano utakaowezesha kutambua na kutatua changamoto kwa haraka. Kwa hiyo wale ambao wamesoma masomo hayo ya biashara basi wajue fursa itawajia very soon kama ambavyo amesisitiza Mheshimiwa Mkenda. Kazi yangu ni kuhakikisha na kusogezea taarifa hizi kamili karibu kabisa na wewe. Hivyo kama upo ndani ya watu ambao walisomea masomo hayo, basi andaa nyaraka zako za usahihi kabisa, na kama hujajisajili katika Ajira Portal hakikisha unajisajili ili itakapotangazwa zoezi la kwanza kutuma maombi basi uwe wa kwanza ama ufanye kwa uharaka kabla fursa hiyo haijakupita. Asante, endelea kusubscribe channel hii kwa taarifa nyingine nyingi na za uhakika.